Imeelezwa kuwa zaidi ya asilimia 95 ya vijana nchini wameathiriwa na ukuaji wa kasi ya teknolojia ya mtandao na kupenda kufuatilia mambo yasiyofaa kwenye majukwaa ya mitandaoni, hususani picha za ngono na masuala yahusuyo ngono kuliko mambo ya msingi. Hayo yamebainishwa na mwalimu wa masuala ya saikolojia na mahusiano, Mwalimu Joyce Kisha wa huduma ya Daughters and Sons of Jerusalem Ministries jijini Dodoma wakati wa kongamano la vijana, ambapo amesisitiza vijana kuacha kutumia mitandao vibaya kiasi cha kuharibu saikolojia zao na kupoteza mwelekeo wa maisha. Amesema asilimia kubwa ya vijana wanamiliki japo video moja ya ngono kwenye simu zao. Naye mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii kutoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Charity Kichona, amesema vijana wengi akili zao zimeshaharibiwa kutokana na kuendekeza mambo yasiyofaa ambayo hutokea ulimwenguni, ikiwemo kuwapa kipaumbele watu maarufu wanaofanya matendo yasiyokuwa na mfano wa kuigwa katika jamii. Kongamano hilo limeenda sambamba na uzinduzi wa tovuti ya Daughters and Sons of Jerusalem Ministries ambayo itakuwa inachapisha mafundisho mbalimbali yahusuyo vijana. Kutoka Dodoma, mimi ni Iman Chazi. Subscribe, like, comment pamoja na kushare Jambo TV.
Teknolojia ya mitandao inaenda kasi sana. Every day there is a new version. Kuna kitu kinaitwa screen time. Wanafundisha sana hata mashuleni, shule ambazo unatumia muda gani kuingia kwenye simu yako na kutoka. Kuna watu ambao hata akila, nilikuwa nimetengeneza vinani ningewawekea pale, lakini bahati mbaya sikuviweka vizuri. Hata akiwa anakula, naona anakula. Kijiko kinaingia, yuko kwenye simu. Ulishawahi kuona mtu wa hivyo? Najua sio wewe, wewe huwezi kufanya hivyo. Lakini akili yote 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 iko kwenye simu, iko kwenye laptop. Sasa mimi sijakataa, lakini angalia, natumia masaa 7. Mimi simu yangu huwa inaniambia wiki hii umetumia masaa 8. Lakini mimi najua nafanya nini, huwa nafanya counseling online. Huwa na record YouTube. Sawa? Situmii simu hivi hivi. Wewe unaweka bando lako kwenye simu, unafanyia nini? Umefanya biashara ngapi? Mwalimu wa biashara alitufundisha. Umepata new idea ngapi? Umedownload vitabu vingapi? Haleluya. Teknolojia ipo kutusaidia. Mitandao ya kijamii ipo, hawa wakina YouTube, wakina TikTok, mimi nawatumia sana. Wakina Facebook, wakina si nini, wapo kutusaidia. Hebu jiweke kwenye position ya kusaidiwa, sio kupotea. Sawa jamani? Huyu mama anaongea nini sasa? Mbona kama anakuwa mkali? Hapana. Nataka kukuambia njia ambayo vijana wengi wanabobea. Unaweza kuwa na kijana hapa, unafikia na miaka 20, aishakuwa mzee. Kwa sababu alivyovijaza kichwani ni vya wazee, yani vimekomaa, si ndio? Jua matumizi halisi ya kutumia platforms hizo za TikTok, za YouTube, mainstream. Sio lazima kila kitu ukifanye. Kuna sehemu kuna educational clips za nani. Sio ile mipasho tu. Nasikia siku hizi kwenye nani kuna watu wanaweka live stream. Mtanisaidia? Kuna watu wanaweka nani za live TikTok, lakini anataka kuwa seduce, wanaisema seduce, anataka kuwarubuni vijana. Dada anajiweka anavyotaka yeye mwenyewe, lakini anaweka live, watu wana connect. Si ndio? Kwenye TikTok sana. Zile zinakuwa live stream zile. Sasa unapokuja kuchukua hatua, kwanza umeweka bando, umejiunga kifurushi, unaenda live stream ambayo itakuharibia maisha, utakuwa na addiction ya sex. Are you there? Yaani fikiria, nataka niwafungue. Hayo mambo yapo, lakini yafanyike katika utakatifu. Unaweka bando, unaingia live stream ili kusudi uangalie msichana anacheza akiwa uchi. Unafikiri utafika? Yaani tunakuacha hapa hapa. Sawa jamani? Hapa hapa kwenye kituo cha basi hiki tunakuacha, kwa sababu ukishaingiza addiction za kuangalia hivyo vitu, akili inadorora. Narudi kwenye smartphone, matumizi tu, shetani anatumia sana hizo smartphone zetu tulizo nazo na laptops na iPad na nini. Mtu mmoja akaniambia hivi, akasema mama, Unavyomwona kijana hivi akiwa smart, muombe simu yake. Muombe simu yake, alafu mwambie naomba nitolee password. Utakachokikuta mle ndivyo alivyo. Zamani tulikuwa tunasema hivi, you are what you eat, sawa? You are what you put in your brain. Sasa hivi you are like your phone. Sasa hivi jiulize kwenye simu yako kuna nini? Mtu mwingine akaniambia wakati wa counseling nilikuwa namfanyia, akasema mama, vijana karibia asilimia 95 lazima ana clip ya porno hata hii. Mama kwenye simu kwa vijana kuna hivi vichekesho na matukio mbalimbali. Nilikuwa nasikiliza kuna mtu mmoja ni Ivory Coast au Guinea Bissau, kitu kama hicho. Anaitwa Baltazar. Wangapi mmemsikia? Ehe, afadhali jamani, hao watu wako updated. Ni vizuri kuwa updated, sawa? Kwa nini clip zile zimesambaa sana na ni mbaya na kwa kasi sana? Ni kwa sababu shetani yeye sio mjinga, anatumia matukio kukamata akili. Anajua nikikwambia kwamba angalia hiki utaangalia, si ndio? Lakini huyo mtu katangazwa kwenye TV, hata BBC walitangaza, kwenye redio walitangaza, kwenye mitandao wametangaza. Vijana na nyinyi mmeangalia. Ni kasi. Mpo jamani? Shetani anatumia matukio. Kuna mtu mmoja anaitwa DDG, si DDG, mwanamuziki yule ambaye amefungwa. Anaitwa PDG, P. Diddy, okay? Huyo namtaja kwa sababu this is Four Corners na namtaja kwa sababu kila mtu amemuona. Kwa nini news zake zina spread worldwide? So wangemkamata wakamrusha huko ndani. Ni njia ya kuprobe akili hasa za vijana. Mimi ya kwangu huwezi kuipata. Sawa? Vitu vya uvumi uvumi, utani utani, alafu ndo watu wana follow. Mtu akileta vitu vibaya vibaya vile vya uvumi, utani utani, vitu visivyokuwa na kitu, watu wanaingia mle, anapata followers hata 10,000. Kwa nini? Mmeshawahi kujiuliza? Ni kwa sababu katika uovu huo, katika hizo clips zote, shetani anakamata akili zenu na anatengeneza tabia ndani yake.
Wakati hapa Mwalimu Kisha anatoa mfano wa P. Diddy. Leo tu wakati nakuja huku nikakutana na bajaji amemchora P. Diddy afu anasema mwamba huyu hapa. Yaani ujue kabisa ya kwa jinsi gani yule dereva wa bajaji kwa tayari akili yake imeshafanywaje? Imeshaharibiwa. Wewe unamchora P. Diddy kwenye nani? Kwenye bajaji yako nyuma unaandika mwamba huyu hapa. Mwamba wa nini jamani? Eti vijana, huyo ni mwamba wa nini? Kwa hiyo yeye amefurahia yale mambo ya P. Diddy na kumsifu kabisa na kumweka pale kwenye bajaji yake kwamba huyu ni mwamba kutokana na matokeo aliyofanya. Kwa hiyo jamani, tujiangalie vijana katika maisha yetu haya. Sasa yeye anaweza kama anajifurahisha, lakini hajui kwa kiasi gani anapotosha vijana wenzie kupitia ile picha aliyoiweka na ule ujumbe ambao ameuweka pale kwamba mwamba huyu hapa.